Yuko karibu kuingia ukumbini. Naomba wote tusimame. Naomba ameuchagua wimbo wa Mkono wa Bwana ule ule, kwa hiyo ataingia nao. Mkono wa Bwana ameuona Doto leo. Anthony, karibu.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
Changamka jamani, kweli huu ni usiku wa Aneth, eh? Si ndio? Amependeza hajapendeza? Amependeza. Huyu ndio Aneth wetu aliyetupambia usiku wa leo, binti Solo. Jamani, kabla ya yote tusimame tumshukuru Mungu. Naomba Aneth utukaribishe, utufungulie kwa sala shughuli yetu hii ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufunge macho kwa kumheshimu Mungu wetu aliye juu. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, imekupendeza sana sisi kujumuika siku ya leo kwa ajili ya siku hii maalum kwa ajili yako. Ninakupa sifa na utukufu kwa upendo wako mkuu kwenye maisha yetu sote, haswa mimi. Ninakushukuru kwa ajili ya wote waliofika na ninajua uwepo wako uko nasi siku zote. Naomba ukatamalaki, ukaweke furaha, amani, upendo na vicheko tele. Naomba nguvu yako ikatutangulia tunavyoanza mpaka tunavyomaliza, ukabariki na kutakasa kila tutakachokitumia katika ukumbi huu. Na
Jamani, Matroni kanae karibu sasa.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Shauri kidogo.
Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima.
Vigelegele jamani, vigelegele kwao.
Jamani, ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa sifa nitakupa zaidi.
Asante, tusimchoshe sana. Asante DJ, asante sana DJ.
Alianza yeye kuifanya kazi aliyotumwa na Baba yake, akawakusanya mitume
Asanteni, asanteni sana. Asante DJ, asanteni sana. Asanteni. Haya, bila kuchelewesha muda, mwenye keki akae tayari na keki yake kwa ajili ya kukata keki. Mwenye keki, mkata keki bila kuchelewesha muda. Tuwekee mziki akakae bi harusi wetu mtarajiwa. Huku mwenye keki wewe unajiandaa mkata keki. Aisee, keki nzuri. Umebeti na nguo yako. Asante sana, hongera.
Jamani, mambo jamani, raha jamani, safi.
Kibanio na lipstick uko vizuri. Designer yako nani?
Mimi mwenyewe.
Eh?
Mimi mwenyewe.
Aisee, uko vizuri sana.
Nashukuru sana.
Ah, okay. Makofi na vigelegele.
You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord.
Uko vizuri.
Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late.
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Jamani, wengine mbona mmelala huko jamani? Njoo tufurahike kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Waalikwa, mimi leo nimesimama mbele yenu, natoa shukrani kubwa kwa binti yangu Aneth Doto Solo kwa kitendo chake cha kufika hatua hii, aungane na mwenzake kwa ajili ya maisha. Kitendo kile cha kuniambia mama, nimepata mwenzangu na mwenzangu huyu anataka kunioa tena kwa bidii sana. Nilifurahi sana, nilifurahi, moyo wangu ukatulia, nikajisikia amani kwamba ameniheshimu, alafu amenipenda, ameona jinsi nilivyokaa naye na kumlea mpaka amefikia hapo. Kwa kweli nilifurahi. Kwa hiyo namshukuru sana binti yangu.
Mwanangu, mimi leo sina cha kukuambia, yani kikubwa sana zaidi ya kuungana na mama sema asante kwa sababu umetuheshimu wazazi wako, ukasema nisiaibishe wazazi wangu. Maana wengine siku hizi wanaamua tu wanaendelea, lakini wewe umeamua kujitunza kwa ajili ya kutupenda sisi wazazi wako. Sasa mimi leo kama shangazi, kitu ambacho ninaweza nikakwambia kwenye maisha yako unayoenda kuyaanza. Watu wengi wanasema sijui ufanye hivi, sijui ufanye hivi, lakini mimi na umri huu niliofika, kitu ambacho ninaweza nikakwambia kitakachotunza ndoa yako, kitakachokufanya yani, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa ni kama binadamu, kuna kuumwa, yani kuna madhaifu, kuna furaha, kuna siku unaamka unalia, kuna hiki. Sasa ili ukayaweze yote hayo ambayo unaenda kuyaingia ni kumshika Mungu sana.
Yaani kila unapoamka asubuhi hakikisha una mstari moyoni mwako, kwa sababu neno la Mungu ni taa na mwanga wa miguu yetu, linatumulikia tunakokwenda. Neno la Mungu litakupa hekima wakati wa kuamua magumu. Neno la Mungu litakupa faraja wakati wa shida. Neno la Mungu litakupa kila jema ambalo unalitarajia kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi ninachosema mwanangu, ukamshike Mungu sana, kwa sababu Mungu ni kila kitu katika yote. Hakuna kitu kingine zaidi ya Mungu. Hata mume wako hata aje ana shida gani, hata amekukosea nini, lakini kwa sababu neno la Mungu limejaa moyoni mwako, hautamhesabu kwamba huyu ni malaika, kwa sababu huendi kuolewa na malaika, unaenda kuolewa na mwanadamu, mwanadamu mwenye mapungufu, mwanadamu ambaye na yeye yuko kama wewe. Kuna siku anacheka, kuna siku analia, kuna siku hivi. Kwa hiyo ukijua kwamba unaenda kuolewa na mtu ambaye sio malaika, hata pakitokea shida yoyote utasema Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtu, na Mungu ninaomba ukampe faraja, kwa sababu neno la Mungu litakuwa ndani mwako, hekima ya Mungu itakuongoza, wala hautapata shida kusema niende sijui kwa mchungaji, sijui niende kwa shangazi, sijui niende kwa mama, kwa sababu unao Biblia, unalo neno la Mungu la kukupeleka mahali ambapo unataka kwenda. Yaani niseme nini? Kila neno ambalo unataka kulifanya, neno la Mungu ndio litangulie kukuongoza kwamba fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, usifanye hivi, na utafika mbali na ndoa yako itadumu. Hata ukilia watu wataona unacheka kila siku, hata ukiwa una furaha watu watakuona, yani maisha yako wataona yani yule ana bahati, lakini hawajui kwamba kuna kipindi unapitia kilicho kigumu. Kwa hiyo mwanangu, mimi sina cha kusema, mimi ninaomba tu ukamshike Mungu sana, ili Mungu akakuongoza kwenye ndoa yako zaidi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani walimu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa msionifahamu naitwa Pastor Sofia na mimi na kiuzoefu kidogo kwenye ndoa na karibia miaka 10 sasa. Kwa hiyo nina neno naweza kusema na wewe pia. Huwa kwa siku kama hii mi binafsi huwa siamini sana kwamba masikio yako yako wazi kusikia sana, niko excited, sherehe na nini, lakini naamini hata mawili matatu unaweza kusikia. Kwa hiyo tunasema kwamba lile neno la Mungu ukienda nalo kule nyumbani lenyewe limekuwepo. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na nini? Na neno. Kwa hiyo mwanzo neno tayari lilikuwepo. Kwa hiyo ukienda na hili neno kule nyumbani kwako, huwa mimi nasemanga ukweli na naomba leo nirudie mbele ya watu wote hawa. Yaani hakuna elimu ya juu kama wokovu. Mimi nakwambia na kuapia, hakuna. Yaani hakuna degree ya juu kama wokovu. Yaani ukiwepo yenyewe na kufundisha hapa useme nini, hapa usiseme nini, hapa uongee nini, hapa usiongee nini. Naweza mimi leo nikakwambia mume wako akiongea nyamaza. Kumbe Roho Mtakatifu, lile neno la Mungu kwa kipindi hicho hukutakiwa unyamaze, ulitakiwa uongee. Mimi naweza nikakwambia akiongea ongea, kumbe katika kipindi hicho nyumbani kwako ambako mimi sipo, kumbe ulitakiwa ufanyeje? Ulitakiwa usiongee. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani yetu, huyo ndio mwalimu wa wakati zote. Anakuambia kwamba hapa ongea, hapa usiongee, hapa nyamaza, hapa usinyamaze. Sawa mama? Kwa hiyo neno la Mungu naomba usiliache, naomba uende nalo. Maombi magotini hapa, mdomo mdomo. Tena uzuri wake wewe ni mpole, na kuona kwamba ni mpole kama pasta wako. Wewe kuna unajuaga tu kutabasamu kama Yaani hiyo ndio dawa. Hiyo ndio dawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mheshimiwa kukutana naye miaka michache iliyopita, upo miaka michache tu imepita, alikuwa na taratibu zake, kuna vitu vyake anavipenda, wewe ambavyo huvipendi. Lakini sasa kuna namna ambayo ukikaa vizuri na Mungu, kuna namna ya kuchukuliana ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo kama unaenda kuolewa, yale maneno ya kwamba ndoa ndoano, hayo achana nayo, haijawahi kuwa ndoano, imekuwa tu ni raha siku zote. Mimi na miaka 10 na kuhakikishia kweli tena ni raha. Sawa?
Kwa hiyo futa taarifa mbaya kichwani mwako kwamba ndoa ni kitu kibaya, lakini pia kule utaenda, mmekutana wawili wachumba, mnaenda kufunga ndoa, lakini kule utakuta familia. Ukienda kule uwe ni mama ambaye sasa unaunganisha ile familia. Mara nyingine labda patani na yule, wewe kama mama sasa unaenda pale kuweka mambo sawa. Lakini la mwisho naona MC amenisogelea hapa na nataka maiki yake. Nikupe tu ushauri huu ambao naamini nawe pia utaenda kusaidia. Unapoenda kule nyumbani na mume wako, kuna kubishana mara nyingine, si ndio? Sio mara zote mtacheka tu, kuna nyakati ambazo kidogo kuna vitu hutovipenda. Naomba nikupe hili uondoke nalo, usiyabebe kwenda kesho yake. Hakikisha kikitokea kitu leo, hakikisha leo hiyo hiyo mnafunga biashara, kiongeeni mezani. Sawa? Yaani nimeona watu wengi ambao wanashindwa kusamehe kwenye ndoa zao ni wale watu ambao wamekaa wanasema mimi namwangalia tu, namwangalia. Siku moja atakuangalia wewe, usikubali. Kaa chini, mwambie baba kwa upendo na kwa moyo mzuri, na uzuri wake sura yako inaangalika nzuri. Mwambie darling, mimi naona kama hiki labda kingekuwa hivi, kama labda kama kimenisumbua kidogo hivi. Unaona? Kwa mkiwa na utaratibu wa kuongelea vitu kwa kadri vinavyotokea, kesho yake hamui na ugomvi. Yaani kwa jinsi ambavyo utasema mimi nakuangalia tu, hiyo distance unaompa hiyo ni gap. Ni gap. Siku zinavyoendelea kwenda, kuna siku moja yatakuwa sio mazungumzo tena. Ndio nashangaa wanawake wengi wanashindwa kusamehe kwa sababu wanaweka vitu moyoni, wanaamini ni hekima. Wanawake kama mpo hapa na mnanisikia, jamani, kuweka vitu moyoni sio hekima. Kukitokea kitu kwa namna ya upendo, ongeeni na waume zenu, ongeeni, ya ongeeni. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo nenda kaongee naye, mwambie baba, hili mimi kwa kweli naona kama Naomba nikwambie, ukiongea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hayo mambo pia hata yarudia. Kingine ni mambo ya teknolojia. Si unajua teknolojia inaendelea, social media, sijui ya simu, sijui chat, ile naona ni tatizo siku hizi. Hata naona wanandoa wengi inawasumbua. Si sawa nikikwambia simu yake ni yake tu, hapana. Ya kwake ni ya kwako pia. Sawa? Ila tu sasa hapa wanawake wote wanaangaliaga simu za waume zao. Mimi nakwambia ukweli, ila wanaangaliaga kwa siri. Unajua? Sasa usio utaratibu kwamba kaenda kuoga ndio anajua hapa ndio nakimbia. Mimi naomba nikwambie, Bwana asipoulinda mji, mimi nakwambia Bwana asipoulinda mji, utakagua simu yake, utafanya yote, lakini mambo yataharibika. Lakini cha maana muwe na uhuru kati ya ninyi na ninyi. Kuacha simu yako, kuacha simu yake, na ni vitu ambavyo mnatakiwa mvijenge siku ya kwanza mnaingia kwenye ndoa. Yaani huo ni utaratibu, muwe na uwazi katika mahusiano yenu. Kwa kufanya hivyo, mimi naamini na maombi ambayo tumekuombea pale madhabahuni, naamini utaenda kuwa na ndoa nzuri. Nikutakie ndoa njema yenye baraka, ndoa njema ambayo haina kona kona. Naamini ya kwako haitakuwa na kona kona, na kwa maneno haya na kuambukiza ndoa njema mwanangu, ukaishi maisha ya amani. Amen.